وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول المؤلف رحمه الله تعالى، هو الشيخ محمد بن عبد الوهاب النجدي رحمه الله تعالى، قال: القاعدة الثانية. Baada ya darasa ya jana kumaliza qaida ya kwanza, leo insha Allah subhana tutasoma qaida ya pili. Fayaqulu almuallifu rahimahullah annahum yaqulun ma da'awnahum wa tawajjahna ilayhim illa litalab alqurbati wash-shafa'a. Qala fadalilu alqurba qawluhu ta'ala walladhina ittakhadhu من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. ودليل الشفاعة قوله تعالى ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. المؤلف رحمه الله تعالى baada ya kumaliza qaida ya kwanza ambayo ilikuwa makusudio yake ni bayanu ahwali al-arabi alladhina bu'itha fihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hapa tunaendelea katika qaida ya pili ambayo makusudio ya qaida hii ni bayan hujjati al-mushrikina fi shirkihim. Qaida hii malengo yake muallif amekusudia bayan, kubainisha hujjati almushrikin, hoja ya washirikina fi shirkihim. Walipokuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, washirikina walikuwa na hoja gani? Hoja yao ndio ameikusudia kuibainisha almuallif rahimahullahu ta'ala hapa. Na hoja yao walikuwa ni hoja yao ni talabi alqurbati washafa'a. Kwa pindi walipokuwa wanaabudia masanamu, wao walikuwa wanaabudia yale masanamu la lidhatiha, si kwa sababu ya yale masanamu, la, walikuwa wanaabudia masanamu kwa sababu ya talabi alqurba washafa'a, kwa lengo la kutafuta ukaribu na kuombewa. Wanatafuta ukaribu kwa nani? Wanatafuta ukaribu kwa Allah subhana, yani talabi alqurbati ila Allah bihim. Walikuwa wanaabudu yale masanamu ili yale masanamu yawakurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na walikuwa wanaabudu yale masanamu ili yale masanamu yawaombee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna swali la msingi sana kwamba hawa watu walikuwa na akili. Masanamu ambao wameyachonga wao wenyewe, yanawafikishaje kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Masanamu ambao wameyachonga wao wenyewe, yanawezaje haya masanamu kuwaombea wao shafaa kwa Allah subhanahu? Na walikuwa ni wanadamu wa kawaida, wana akili za kikawaida. Wanasema ahlul ilm waliyafanya yale kwa sababu walikuwa na itikadi isemayo itikadi tanasukh al-arwah. Tanasukh al-arwah. Ni kweli yale masanamu waliyatengeneza wao wenyewe, lakini walikuwa wanaamini kwamba al-arwah tatanasakh, roho uhamahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa yale masanamu ambao walikuwa wanayaabudu, walikuwa wanaitakidi inna arwaha almalaika tanasakhat ila tilka alasnam, kwamba roho za malaika zimehama kutoka malaika zimekuja katika yale masanamu. Tumeelewana sijui? Kwa swali la kawaida tu, mtu anaenda kuchonga kinyago, alafu anakiweka kile kinyago anakiabudia, alafu anaitakidi kile kinyago ambacho amekichonga yeye mwenyewe kimwombee shafaa mbele ya Allah subhanahu. Kwa akili ya kawaida jambo hili sio rahisi, lakini wao walikuwa wanaamini kwamba katika kinyago ambacho wamekichonga wao wenyewe, tanasakhat arwahul malaika ilaiha, roho za malaika zimehama huko zilipokuwa kwa wale malaika, zimehamia katika yale masanamu. Kwa upinde wanapoyaabudia yale masanamu, hawayaabudii bidhatiha, kwa kuzingatia yale masanamu ndio miungu inastahili kuabudiwa, la, bali wanaabudia yale masanamu liyuqarribahum ila Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa kaifa tuqarribuhum ila Allah subhanahu? Kwa sababu arwahu almalaika tanasakhat ilaiha.
Roho za malaika zimehama zimeelekea katika yale masanamu. Wa hadhihi ma tusamma biaqidati tanasukh. Tumeelewana? Naam. Kwa hivyo almuallif rahimahullah amekusudia kubainisha katika kaida hii hoja ya ushirikina pindi pale wanapofanya ushirikina wao. Hoja yao ni mambo mawili. Jambo la kwanza talabul qurba, jambo la pili talab ash-shafaa. Kwa maana hiyo hawakuwa wanaabudu wale masanamu bidhatiha. Na wanasema baadhi ya ahlul ilm, walipokuja katika Uislamu watu wenye kufanana na wao katika itikadi, walipokuja katika Uislamu watu wenye kufanana na wao katika itikadi, watu ambao wanaitakidi kwamba wanapoabudia maauliya Allah subhana yuqarribuhum ila Allah subhana, walitoa dalili gani? Kauli ya Allah subhana, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Ndio nyinyi ambao mmemwamini Allah subhana, mcheni Allah na mtafutieni njia. Njia wakaifasiri ni kwamba ni kumwabudu ima malaika au mtume au waliya min awliya illah. Kwa hiyo wanasema alwasila ay allati tusilak ila Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni itikadi ya watu wanaodai ndani ya Uislamu, lakini ahlul ilm wanasema fahaula ishabahu ikhwanahum min al-kuffar, hawa wamefanana ndugu zao katika wale makufar. Na mambo haya mawili, talab alqurba wa talab alshafa'a, wanasema huma min a'zami abwab ash-shirki wal-kufri billahi subhanahu. Talab alqurba wa talab alshafa'a, kutaka qurba na kutaka shafa'a, yani kukurubishwa kwa Allah subhanahu, huma min a'zam abwab ash-shirki wal-kufri billah, ni milango miwili ambayo ni mkubwa zaidi ya kumshirikisha Allah subhanahu na kumkufuru. Qala rahimahullah, fa dalilu alqurbati qawluhu ta'ala, dalili kwamba wao walikuwa wanamwabudu Allah kwa sababu ya kutafuta ukaribu, walikuwa wanamwabudu masanamu ili wakurubishwe kwa Allah subhanahu, ni kauli yake Allah aliposema, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, wale ambao wamejitengenezea vipenzi wasiokuwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, ma na'buduhum illa liyoqarribuna ila Allahi zulfa. Ay, walikuwa wanasema ma na'buduhum, walipokuwa wanaambiwa kwamba mnachokifanya sio sahihi, jawabu lao lilikuwa ma na'buduhum illa liyoqarribuna ila Allahi zulfa, kwamba sisi hatuwaabudu hao isipokuwa watukaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa liyoqarribuna ila Allahi, isipokuwa watukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zulfa ay qurbatan, zulfa ay qurbatan. Zulfa ni katika mawqi yake ya i'rabu kinahu, hapo imekaa ni maf'ulun mutlaq al-mughayir, maf'ulun mutlaq al-mughayir, yani ambayo imetofautiana na asli ya kitendo chake. Asli ya kitendo ni liyuqarribuna, ni sawa sawa na kusema illa liyuqarribuna ila Allahi qurbatan, illa liyuqarribuna ila Allahi qurbatan. Kwa zulfa ni sawa sawa na qurba. Kwa wao wanakiri kwamba waliabudu masanamu, lakini wanatolea hoja kwamba tuliabudu kwa nia njema, tuliabudu kwa nia njema. Baadhi ya maawamu ndugu zetu wa kawaida mitaani, baadhi yao huwa wanakwenda kwa waganga. Ukiwaambia kwamba jambo hilo ni ushirikina, wanakwambia hapana, ubaya wa kwenda kwa mganga ni kumdhuru mtu na sio kutafuta tiba. Ushawahi kusikia haya maneno? Wanasema naam, mimi nishayasikia kwamba ubaya wa kwenda kwa mganga unapokwenda kumdhuru mtu na sio kutafuta tiba. Kwa wamekwenda wao kwa nia njema, nayo ni kutafuta tiba. Wa hadha jahlun wa dhalal, na huo ni ujinga, kwa sababu kwenda kumdhuru mtu ni jambo baya, lakini kwenda kadhalika kutafuta tiba kwa njia ambayo si sahihi kadhalika ni ubaya. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoharamisha watu kwenda kwa makuhani, atlaqa alqawla wa lam yuqayyid, alizungumza kauli kwa itlaq na wala hakuifunga. Man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafar bima nazal bima unzila ala Muhammad.
Yoyote ambaye atakayemwendea mganga alafu akamsadikisha yale anayoyasema huyo mganga, mtu huyo amemkufuru yote aliyokuja nao Muhammad alayhi salatu wassalam. Sawa sawa amekwenda kwa nia ya kumdhuru mwingine au kwa nia ya kujiondoshea wewe matatizo. Naam. Qala illa liyoqarribuna ila Allahi zulfa. Qala inna Allaha yahkumu bainahum, Allah tabaraka wa taala atahukumu baina yao, fima hum fihi yakhtalifun, katika jambo ambalo wenye kutofautiana baina yao. Yani Allah tabaraka wa taala atahukumu baina ahli lislami wa ahli lkufri fima hum fihi yakhtalifun, katika yale ambayo wanatofautiana watu, Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuhukumu baina yao. Qala inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun, Allah tabaraka wa taala amuongozi mtu ambaye ni muongo katika dawa yake, katika madai yake, kafarun, mwenye kukufuru, kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yani madai yao kwamba yale masanamu yao yanakaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hayo ni madai, ni dawa kadhiba, ni madai ya uongo, na mwenye kuyadai madai hayo huyo mtu ni muongo na aongozwi na Allah subhanahu, kwa sababu Allah subhanahu la yahdi man huwa kadhibun, amuongozi yule mtu ambaye anaongopa. Hao bwana kusema kwamba kuabudu hayo masanamu yanakuarubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huo ni uongo. Kwa hivyo mtu anayesema hayo ni kadhibun kafar. Qala wa dalilu shafaa, na dalili ya shafaa kwamba wale mabwana yatlubun min Allahi shafaa, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema wayabuduna min dunillah, na makufari wanamwabudu asiyekuwa Allah subhana, ma la yadhurruhum, wanaviabudu visipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma vitu ambavyo la yadhurruhum, haviwadhuru wao. Ai vipi haviwadhuru? Ai intaraku ibadataha, haviwadhuru wasipoviabudu, wala yanfa'uhum, na wala havitowafaa, ai idha abaduha, watakapoviabudu. Kwa unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah usipomwabudu atakudhuru, na unapomwabudu Allah tabaraka wa taala anakufaa. Lakini makufar wanaabudia vile ambavyo la yadhurruhum intaraku ibadataha, ikiwa wataacha kuviabudu havitawadhuru, ni masanamu, havitawadhuru. Wala yanfa'uhum idha abaduha, na wala haitowafaa wakiviabudu, sababu ni masanamu, havina nguvu. La tamliku dharran wala nafaa. Kwa anayeabudiwa man yamliku dharran wa nafaa, yule ambaye anamiliki madhara kwa asiyemwabudu na anamiliki manfaa kwa yule ambaye atakayemwabudu, na hii ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa yaqulun, na wanazungumza, ay muhtajjin, wa yaqulun, ay wa yaqulun muhtajjin, na wanasema pale wanapotoa hoja ya kile ambacho wamekisimamia, haulai shufaauna inda Allah, kwamba haya masanamu ni waombezi wetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa aya iko wazi kabisa kwamba Makuraish hawakuwa wanaabudia masanamu limadha lidhatiha, lakini walikuwa wanaabudu masanamu lesh lighairiha, kwa sababu yale masanamu iwe ni wasila ya kuwafikisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu. Kwa hakuna tofauti baina yule ambaye alikuwa anaabudia masanamu ili yawe ni shafia wake mbele ya Allah, na baina yule ambaye anamwabudia wali, yani mtu mwema, kama wale ambao wanamwabudia Abdul Qadir Al-Jailani, wanaabudia Abdul Qadir Al-Jailani wao na wale ambao wanaabudia masanamu, la farqa bainahum. Wale walikuwa wanaabudia masanamu wanasema haulai shufa'una inda Allah, na wale ambao wanamwabudu Abdul Qadir Al-Jailani kwa lengo kwamba waombewe mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fatashabaha al-hukm wa in ikhtalafat al-musammayat, hukumu ni moja hata kama kuna tofauti ya majina baina ya viabudiwa. Tumeelewana? Na hili halipunguzi katika cheo cha al-Imam Abdul Qadir al-Jailani shay'an, kwa sababu ukisoma vitabu vyake fahuwa laysa radiyan, lam yakun radhi an hadhihi al-umur, hakuwa ni mtu mwenye kuridhia na mambo haya al-Imam au Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullahu ta'ala. Kwa wale ambao wanamwabudu, fahadhi ibada zayyanaha lahu shaytan, Ni ibada ambayo shetani tu amewapambia, na Sheikh Abdul Qadir hahusiki na hayo kabisa. Qala washafaa'atu shafaa'atan, na shafaa ziko namna mbili. Ash-shafaa shafaa'atan, na shafaa ziko namna mbili. Namna ya kwanza ash-shafaa'atu al-haqqa, namna ya pili ash-shafaa'atu al-batila. Sheikh hapa ametumia lugha nyingine akasema ash-shafaa'atu al-manfiya ndio ash-shafaa'atu al-batila, na ash-shafaa'atu al-muthbata ndio ash-shafaa'atu al-haqqa. Na masala haya yana makundi matatu. Mas'alatu ash-shafa'a fihi thalathu firaq, fihi thalath firaq, kuna makundi matatu. Kundi la kwanza ni ahlu shirki, ni ahlu shirki wal bid'i alladhina athbatuha mutlaqa, washirikina ambao wamethibitisha ile wamethibitisha shafaa mutlaqan, yani min ghairi shurut, bas na sharti lolote. Hawa ni washirikina wa baadhi ahli albid'a min as-sufiyya warawafid, wao athbatuha mutlaqan, kwamba wale mawali wao na viongozi wao wataenda kukuombea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ikafikia mmoja katika mashia akasema li khamsatun, katika mashia li khamsatun biha utfiu an-nar al-hatima, nina watu watano, watu hao kupitia watu hao nitauzima moto wa Mwenyezi Mungu Allah wa Allah subhanahu wa ta'ala. Li khamsatun biha utfiu an-nar al-hatima, na watu watano, watu hao na uzima moto wa Jahannam kupitia watu hao. Al-Mustafa wal-Murtada wabnahuma wal-Fatima, watu hao watano hao wakikuombea mbele ya Allah subhanahu, moto wenyewe unazimika. Haulai ni mashia. Al-Mustafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal-Murtada Ali ibn Abi Talib, wabnahuma na watoto wao wawili Ali wal-Hasan, wa Fatima na mama yao. Hao ni mashia. Kwa wao athbatu shafaa mutlaqan, yani kwamba utaombewa muda wa kuwa wewe ni katika Shi'atu Ali, basi utaombewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaqbalu Allah tabaraka wa ta'ala shafa'atullah. Kundi la kwanza. Kundi la pili ni Al-Mu'tazila. Kundi la pili ni Al-Mu'tazila ambao nafuha mutlaqan au nafauha mutlaqan, wameikanusha ashafaa moja kwa moja kwamba shafaa haipo na haiwezekani, na wanatumia aya. Mu'tazila ukisoma katika vitabu vyao na walioathirika na wao ukisoma katika vitabu vyao na kwamba hakuna shafaa, na aya na aya wanazitumia za Qur'ani, wala tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'i. Wanatumia aya hizo katika sala kupinga madha shafaa. Kwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna shafaa. Haulai Mu'tazila. Kundi la tatu ni Ahlus Sunna wal Jamaa ambao fassalu, ambao wao walifanya tafsil wakasema hunaka shafa'atun muthbata wa hunaka shafa'atun manfiya. Tumeelewana? Naam. Kwa hiyo kuna makundi matatu katika masala ya shafaa. Qala shafa'atun manfiya ni shafa'atu albatila, wa shafa'atun muthbata na shafaa iliyothibitishwa, yani shafa'atu alhaqa. Qala fashafaa'atu almanfiya ma kanat tutlab min ghairi Allah fima la yaqdir alayhi illa Allah. Shafa'atu manfiya ni ile ambayo inatakwa kwa asiyekuwa Allah subhana katika jambo ambalo haliwezi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mathalan tuna waliyu min awliya illahi subhana, unamuomba yule wali akuombee mbele Allah subhanahu wa ta'ala usamehewe dhambi zako. Fahadha la ya'lamu la yaqdir alayhi illa Allah. Tumeelewana? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesemaje katika Qur'ani? Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na qaida muttarida baina ahli alislam au inda ahli alislam, na qaida ambayo haiyumbi, qaida muttarida ni qaida ambayo haiyumbi mbele ya watu wa Uislamu, ni ile aliyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun Ujibu da'wata da'i idha da'an. Hajasema idha sa'alaka ibadi anni falyatawassalu bifulanin wala allan, watakapokuomba watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi wape habari, fa inni qaribun, niko karibu, ujibu da'wata da'i ila idha da'an. Fallahu la yatlub la yuridu wasita, Allah tabaraka wa taala hataki wasita. Kazi yako wewe Muhammad ni kuwaambia tu fa inni qarib, na ili kuonyesha kwamba Allah anazungumzia mambo ya dua pale pale akasema ujibu da'wata da'i idha da'a, napokea maombi ya mwenye kuniomba wakati anaponiomba. Kwa hakuna haja ya kuweka wasita fima bainaka wa baina Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa is'alillah tabaraka wa ta'ala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, muombe moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala atapokea maombi yako. Isipokuwa hakuna ubaya wa kuomba wasita au kufanya wasita baina yako wewe na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala birajulin salihin hadir. Masharti hayo, birajulin kwanza awe ni salih, hadir, qadir fima tatlubuhu minhu, awe kwanza yupo hadir, sio mtu ambaye unamwomba. Mfano tuko hapa, wali wako fulani yuko katika mji fulani, unamuomba kwamba naomba uniombee dua huko uliko na matatizo fulani, yani pasi na mawasiliano ya kisimu mathalan. Fahadha yadullu ala i'tiqadin fi qalbi, hilo linafahamisha kwamba una itikadi ndani ya moyo wako kwamba huyo walii wako anajua ghaib, ndio maana anakusikia maneno yako huko alipo. Au walii ambaye hayuko hadhir, ambaye amekufa, ya Abdul Qadir al-Jaili ishfa li, ya Abdul Qadir al-Jailani niombee msamaha kwa Allah, ili hali amefanya nini? Wewe utakuwa unaitikidi ndani ya moyo wako kwamba yule anajua ghaibu na anakusikia unachosema. Lakini mtu mwema ambaye unamfahamu ukaenda ukamfuata ukamwambia shekhe, naomba uniombee dua, ni jaiz, ni amru jaiz duna khilafi baina ahli alilm, baina maulama, naye anaweza kukuombea pale pale au akakuombea baadaye, na akikuombea baadaye ni nzuri zaidi, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, da'watu almar'i almuslim li akhihi bi dhahri alghaibi mustajaba. Mtu muislamu anapomuombea ndugu yake kwa dhahru alghaib, nini maana dhahru alghaib? Ay huwa ghair mawjud, ili hali yule aliyokuomba hayupo, dua hiyo inakubalika, kwa sababu unaweza ukamwombea mtu dua mbele yake kwa sababu ya riaa, lakini ikiwa bidhahri alghaib fahadha yadullu ala al-ikhlas, kwamba unakusudia ikhlas. Fa ash-shafa'a al-manfiya hiya allati tutlab min ghairi Allah tabaraka wa taala. Hadha dhabit ya kwanza. Ni ipi ash-shafa'atu al-batila? Ni ile ambayo inatafutwa kwa asiyekuwa Allah subhanahu. Jambo lingine ni ash-shafa'a al-faqida li shurutiha. Ash-shafa'a al-faqida li shurutiha, shafaa ambayo imekosa masharti yake. Shafaa ambayo imekosa masharti inaitwa shafaatu al-batila. Masharti ya shafaa ni matatu. Shurutu shafaa thalatha. Ashartu al-awwal, sharti la kwanza ambalo analitaja ahlul ilm, al-idhnu bishafa'a. Sharti la kwanza al-idhnu bishafa'a, kama alivyosema Allah subhanahu, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, na ni nani huyo atakayeweza kuomba mbele ya Allah subhanahu isipokuwa kwa idhni yake Allah. Kwa sharti la kwanza, hata shafaa iwe ni shafaa, iwe ni shafaa madha almuthbata, iwe kwanza alidhnu bishafa'a, alidhnu bishafa'a. Ashartu athani, sharti la pili, an yakuna almashfu'u lahu, an yakuna almashfu'u lahu min ahli alislam, an yakuna almashfu'u lahu min ahli alislam, yule ambaye anaombewa lazima awe ni Muislamu. Tutakuja kuona insha Allah tabarak wa taala katika baadhi ya anwa'u shafaa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea baadhi ya makufara wasiokuwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea baadhi ya makufara wasiokuwa Waislamu, lakini amewaombea laisa lidukhuli aljanna wa inma litakhfifi aladhab anhu. Hajawaombea kuingizwa peponi, lakini amewaombea wapunguziwe adhabu. Wa hadhihi shafa'atun khassatun binnabii sallallahu alaihi wasallam.
Lakini wengine hawapaswi kumwombea yoyote isipokuwa lazima awe yule anayeombewa awe min ahli alislam. Tumeelewana? Shartu thalith, sharti la tatu, الرضا بالشافع. الرضا بالشافع, kumridhia yule ambaye anaombea, kumridhia yule ambayo anaombea. Fahadhihi thalathatu shurut, haya ni masharti matatu yatakapokamilika katika shafaa, fahadhihi shafaatu almuthbata, au kwa lugha nyingine fahadhihi shafaatu alhaqa, hiyo ndio shafaa ya haq. Qala wadalilu qawluhu ta'ala ya ayuha alladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anfiqu mimma razaqnakum, toeni vile ambavyo tumewaruzuku, min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun, kabla ya kujua siku ambayo hakuna biashara, kuuziana, kuuza wala kununua, wala khullatun, wala khulla. Khulla nini? Ha? Ha? Khulla ni hongo. Na si saidi. Wala khullatun, khulla nini? Okay, kuna tofauti gani baina ya khulla na hulla? Khullatun na hullatun. Khulla ni neno ambalo limechukuliwa kutokana na alkhilla ambalo ni mapenzi, na alhulla neno ambalo limechukuliwa kutokana na alhilya ambayo ni mapambo. Kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bihullatihi alhamra, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokana na hulla, ni nguo nyekundu alikuwa anaivaa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama khulla ni mapenzi. Kwa hiyo hapa anasema kabla ya kuja siku ambayo kuna kuuza na kununua, wala khullatun ay wala yanfa'u ahadun bi khullatihi, yani wala mtu hataweza kumfaa mwenzake kwa mapenzi baina yao. Au nifasiri kwa lugha nyingine kama alivyosema Allah subhanahu, al-akhillau yawmaidhin adu, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum ba'd ha ba'dhuhum li ba'dhin adu illa al-muttaqun. Al-akhillau ni kina nani? Wapenzi, watu walikuwa wanapendana hapa duniani. Na neno khalil pia limechukuliwa kutokana na khulla, kutokana na khulla, ndivyo. Kwa hivyo wala khullatun, wala mapenzi, yani watu hawatofaana siku ya Kiyama kwa sababu ya mapenzi yao. Qala wala shafa'atun, wala uombezi. Qala wal kafiruna humu dhalimun. Ashahid katika aya hii wala shafa'atun, fahadhi shafa'atu madha? Shafa'atun albatila, shafaa albatila ambayo imekosa masharti, ndivyo, ambayo imekosa masharti. Na zile aya pia, na zile aya wala tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in, kadhalika min hadha albab ash-shafa'a almanfiya, ash-shafa'a almanfiya. Qala wash-shafa'atu almuthbata, na shafa'atu almuthbata wa hiya allati tutlab min Allah, ni ile ambayo inatafutwa kutoka kwa Allah subhanahu. Washafi' mwenye kuombea, mukramun bishafa'a, anakuwa amekirimiwa na Allah subhanahu kwa kule kuombea. Walmashfu'u lah, na yule anayeombewa, man radhiya Allahu qawlahu wa amalahu, anakuwa ni yule ambaye ameridhiwa na Allah subhanahu kauli yake na matendo yake. Baada al-idhn. Kam shurut hadhi? Thalatha. Haya masharti matatu ametaja kwamba ash-shafi' mukram bishafa'a, yani sisi tumesema ar-ridha bishafi', ndo ar-ridha bishafi', aridhiwe yule ambaye anaombea. Na almashfu'u lahu man radhiya Allahu lahu qawlan wa amala, ay min ahli alislam, katika Uislamu. Qala ba'da al-idhn, lazima Allah subhanahu wa ta'ala atoe idhni. Qala man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, ni nani ambaye atakayeweza kuombea mbele ya Allah subhanahu isipokuwa kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kumaliza kaida hii ya pili, tumesema kwamba katika shafaa hasa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni shafaa za kuombea baadhi ya makafiri, ni hasa Muislamu. Naam, tunajua kwamba Allah Mtume atampa idhini, Mtume ataombea watu na watu wema waliohifadhi Qur'an wataombea watu mbalimbali, lakini wasiokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawataruhusiwa kuwaombea isipokuwa Waislamu wenzi wao, sawa sawa na karaba au hawana karaba. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea ammi yake Abu Talib. Aliulizwa siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ammi yako alikuwa anakutetea sana, kad faala bik kadha wa kadha wa kadha, famadha nafa'tahu, umemfaa na kitu gani? Qala huwa al'an fi dawda'i fil janna, sasa hivi yuko katikati katika moto wa Jahannam. Walaula ana lakana fi qa'riha, na lau kwamba sio mimi nimemwombea dua angelikuwa yuko katika mwisho kabisa moto wa Jahannam, lakini sasa hivi yuko katikati. Kwa hiyo nimemwombea fi takhfifi aladhab, katika Allah tabaraka wa taala amfanyie adhabu hafifu. Lakini adhabu yenyewe hafifu ndio ile ambayo yudha fi qadamaihi jamratan, amewekewa katika miguu yake makaa ya moto, amewekewa yaghla minhu dimagho, ubongo wake unachemka ikiwa limewekwa katika makaa ya moto. Ndio adhabu hafifu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwombea ami yake Abu Talib, sababu Abu Talib mata ala shirk, amekufa katika ushirikina na wala kuwa Muislamu, wala khilafa baina ahli alislami fi dhalik.